Mashindano ya Goshi Soccer Extravaganza chini ya Juma Ali Goshi, mwenyekiti wa Mombasa County Football Association, makala ya pili, Simba Apparel wameshinda Gaza FC kwa mikwaju ya matuta mabao 5-4 na kufanya mabao kuwa 6-5. Makala ya pili yamepatwa na kiwingu baada ya mwamuzi kutoa kadi nyekundu kwa mchezaji wa Gaza FC kipindi cha pili baada ya Gaza kukomboa na kuwa bao 1-1. Fainali hiyo ambayo imehudhuriwa na umati mkubwa wa mashabiki katika uwanja wa shule ya msingi ya Chaani. Timu ya Simba Apparel imetangulia kuliona lango la Gaza FC kipindi cha kwanza na hatimaye Gaza wakasawazisha bao hilo kipindi cha pili. Katika gemu ya kutafuta mshindi wa tatu, Blue Rangers iliwakwatua vijana wa All Stars mabao 4-3 kupitia mikwaju ya matuta baada ya kutoka sare ya bao 1-1 wakati wa kawaida. Timu 24 za wanaume na sita za wanawake zilishiriki. Mshindi katika upande wa wanaume atapata zawadi ya pesa taslimu 100,000, jazi na medali ya dhahabu. Mshindi wa pili atatuzwa pesa taslimu 79,000 huku mshindi katika kikosi cha kinadada akiondoka na pesa taslimu 20,000 na mshindi wa pili akituzwa pesa taslimu 10,000.
Leo hii tuko katika uwanja wa Chaani Primary ambako fainali ya michuano ya Goshi Soka Extravaganza, michuano ambayo imeshirikisha timu 24 za wanaume na timu sita za wanawake. Leo hii ni fainali baina ya Gaza Football Club wakimenyana na Simba Apparel. Michuano hii ni fikra yangu nikiwa mmoja katika wadhamini, nikishirikiana na rafiki zangu kutoka Swahili Pot FM, Hakika Transport Services, Digi Plus, Quadrashid and Company pamoja na Emirates Printing Company, ambapo lengo na dhamira ya michuano hii ni kuweka vijana pamoja katika msimu wa likizo ya Disemba na Novemba na hii Januari. Lengo lingine la michuano hii ni kuweka vijana pamoja, pamoja na kuhuisha kandanda ama michezo katika eneo bunge la Changamwe ambao kwa muda mrefu imekuwa imefifia. Kwa hivyo tupenda kutoa shukrani kwa timu zote zilizojitolea na pia tuwapongeze mashabiki kwa kujitokeza kwa wingi ili kushabiki timu zao, na imekuwa sababu ya wao kujituma viwanjani na kucheza kwa uzuri kabisa. Washindi wa michuano hii, bingwa namba 1 atapata jazi, atapata fedha taslimu 100,000 pamoja na kikombe na medali za dhahabu. Namba 2 atapata ni nishani ya fedha pamoja na 70,000. Alafu mshindi wa tatu atapata nishani ya shaba na 50,000. Namba 4 atapata shilingi 30,000. Kwa upande wa wanawake, bingwa atapata jazi na atapata shilingi 20,000 na namba 2 atapata jazi na shilingi 10,000 pamoja na kikombe. Timu.